Samaki mkunje angali mbichi, ndio shairi analozidi kukariri Rais William Ruto kwa vijana kutokana na kushamiri kwa jumbe inazodai serikali ni za matusi na uchochezi.
Waswahili wanasema asiyefunzwa na mama yake atakuja kufunzwa na hawa wanasiasa wa tabia mbaya wa kusema watoto wetu watukanane. So mimi nataka niwaambie, let us not go that direction.
Rais anahisi kuna watu wanaochochea vijana kutundika matamshi ya matusi mitandaoni.
Kuna wengine wanachochea hawa watoto wetu, ati wanachochea hawa watoto ati endesheni matusi. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni kiongozi mwenye akili aina gani? Ati unachochea watoto wetu waendeshe matusi, waendeshe mambo mabaya, waendeshe tabia mbaya. Mimi nawauliza kama wazazi, let us look after our children.
Akizungumza katika eneo bunge la Dagoretti South wakati wa uzinduzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Lenana, Rais pia amepigia upato suala la Wizara ya Elimu kuruhusu mtihani wa kitaifa KCSE kufanywa mara mbili kwa mwaka, akisema litawapa wanafunzi ambao hawakuwa na fursa ya kuufanya mtihani huo kuukalia tena. Akiandamana na naibu wake Kithure Kindiki, anawataka Wakenya kuwaheshimu viongozi na viongozi kufanya vivyo hivyo pia.
Kama nchi tunajua tuko na changamoto nyingi. Ni vizuri wananchi kusema mambo yao na kusema matakwa yao na vile wangetaka nchi ikae na iendelee. Lakini katika hiyo mambo yote ya demokrasia, mimi naomba ya kwamba tuweke nidhamu na heshima ili tuwe nchi nzuri yenye nidhamu na heshima.
Naye mbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi amejitoa kwa matamshi ya jana anayodaiwa kutoa kwamba wale ambao hawajaridhishwa na uongozi wa Rais Ruto wanaweza kuondoka.
Na nilisema jana, sisi tunapenda Kenya, linda Kenya yako. Sasa naona huko kwa mtandao mnasema alisema tuhame. Wale wanasema hivyo kumbe ndio wanaharibu hii Kenya. Nilisema kama unajua una boma ingine kwingine, kaa hapa, wacha matusi, usitusi president, heshimu mheshimiwa rais. Tuko pamoja hapo? Na sisi tunakanyaga baba akienda AUC.
Ruto pia aliandamana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Dagoretti South John Kiarie ambao wameonekana kutetea hali ya uchumi nchini. Haya yanajiri wakati kumezidi kuwepo kwa visa vya utekaji nyara nchini, wanaodaiwa kukashifu serikali wakinaswa kwenye mtego. Electin Odera, K24 TV.